Asante. Asante, asante, asante. Mheshimiwa Waziri, ingekuwa sio mwenzetu ingebidi nitumie dakika kama 5 kuelezea hayo makofi ni ya nini. Lakini kwa sababu na wewe ni familia, utakuwa umeelewa. Makofi hayo ni kwa ajili ya mwenyekiti wa wasemaji wa mpira barani Afrika, nikiwakilisha klabu kubwa na bora zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, na msimamo wetu ni ule, hakuna kilichobadilika. Asanteni. Mheshimiwa Waziri, kazi niliyopewa hapa ni ndogo tu, ya kukabidhi zawadi ambazo zimetoka kwa upande wetu wa klabu yetu ya Yanga. Lakini kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni msemaji na wasemaji kazi yetu ni kusema. Basi kikupendeza nipe dakika moja na mimi niseme jambo kuhusu hii Match of the Legend. Asante. Rais wa klabu yetu amezungumza mengi hapa, namna gani klabu yetu ya Yanga itashiriki kwanza kwenye kuhamasisha na kufanya awareness kubwa, watu waweze kuelewa kwa ukubwa tukio la mchezo huu wa kihistoria ambao utafanyika hapa Zanzibar. Sasa jukumu la promotion lipo kwangu, na wakati nimeketi pale nikawa nawaza ni tukio gani tulifanye ili nchi itikisike hii, ijue kwamba kuna Match of the Legend itapigwa hapa Zanzibar mwezi wa 7. Sasa katika kufikiria kwa haraka haraka, mwezi wa 7 tayari usajili utakuwa umeshafunguliwa wachezaji. Na bahati mbaya mimi friji langu lina shida kidogo, sio bovu. Ikimpendeza rais wa Yanga, maana upo naye karibu hapa, yule kiungo wetu mpya tutakayemsajili basi atambulishwe na Ronaldinho hapa hapa Zanzibar. Yule kiungo wetu mpya tutakayemsajili, natumia future, tuliyemsajili atambulishwe na Ronaldinho hapa hapa Zanzibar. Sasa hii chemba ni chemba ya kukubaliana, huenda jibu tukalipata leo leo. Acha makamu na rais wajadiliane, alafu watogea majibu kwa mheshimiwa waziri. Kama limepita basi inshallah mwezi wa 7 moja katika zile activation ni Ronaldinho Gaucho kumtambulisha Gaucho mwingine atakayecheza Yanga msimu ujao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nimkaribishe sasa rais wa klabu yetu ambaye yeye atakabidhi zawadi ya jezi mbili, na jezi ya kwanza ni maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zawadi ya jezi ya Mheshimiwa Rais ngiomba apewe rais wetu wa klabu ya Yanga, mkabidhi. Shuka chini eh? Yes, nafikiri chini ndio kuna nafasi nzuri zaidi.
Ali, umeiona namba 5 hiyo?
Namba 5.
Aha, mitano tena.
Mitano tena. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Yes, tupeleke jezi hiyo. Yes. Hii ni jezi maalum kabisa kwa Mheshimiwa Mwinyi. Na mambo yakizidi kuwa mengi, Mheshimiwa Rais ajiandae kutukupokea. Tutakuja huku huku. Zanzibar kuna ligi? Tutakuja. Mwinyi mitano.
Asante, tuendelee Ali.
Zawadi jezi ya pili ni kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mudrik Soraga, ambaye jezi hii pia Rais wa klabu ya Yanga utaikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Asante. Na jezi ya tatu sasa, hii zoezi ataliongoza makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji, na jezi hii maalum itakwenda kwa balozi wa heshima wa Brazil hapa Zanzibar, Mheshimiwa Abdul Somad. Asante. Jezi yetu ya nne ambayo anaendelea kuitoa makamu wa rais itakwenda kwa dada yetu Rahma kutoka kamisheni ya utalii hapa Zanzibar. Dada Rahma, karibu. Asante. Na zawadi yetu ya mwisho ambayo ni jezi ya klabu yetu Young Africans, makamu wa rais wa klabu ya Yanga pia utaongoza zoezi hilo. Jezi hii anakabidhiwa moja kati ya magwiji wa soka hapa Zanzibar, na Mheshimiwa Balozi mwanzo alimuelezea vizuri kabisa, na wakati nimeketi pale na yeye nikagundua pia ni familia. Alikuwa ananielezea namna ambavyo mechi na Namungo tulimkosha. Gwiji wetu Abdul Wakati, karibu kwa ajili ya kupokea zawadi hii kutoka Yanga.
Asante. Gwiji wetu wa Zanzibar huyo mzee wetu Abdullahi Juma Abdul Wakat, kama kawaida ataongoza mtanange huo kwa upande wa kikosi cha Zanzibar ambacho tayari watu washaanza kujibengea namba, watu wanaanza kupasha pasha. Kwa hiyo kama unataka namba jiandae kuanzia sasa. Asanteni sana. Tafadhali tunaomba Mheshimiwa Balozi muongoze mgeni wetu rasmi na wageni wengine wa meza kuu kwa ajili ya kuketi hapa.